Unawezaje kufanya kazi na wasanii wote hawa ambao inaonekana ni kama sometimes hawa ni watu ambao kila mmoja na management yake, ana team yake, kila mtu ana move namna yake ambavyo anataka kufanya kazi, lakini Zombie utaona kafanya kazi na Diamond, kafanya kazi na Alikiba, kafanya kazi na Harmonize, Marioo, Mbosso, like everybody.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu inaonekana like it's cool, hakuna noma wala nini.
Yeah.
Umewezaje kuitengeneza hiyo na wala haileti shida?
Mimi ni ku keep it professional cha kwanza, like I'm so professional, yani I respect Diamond, I respect Alikiba, I respect Harmonize, I respect Marioo, Mbosso, Rayvanny, what I respect all of them cause may I believe Jux, unajua? Cause I believe wote hao ni ndugu zangu, ni rafiki zangu, ni mabrother zangu. Kwa hiyo naamini kuwaheshimu wote kunatengeneza mazingira ambayo yana keep it professional. Like siwezi kutoa maneno huku nikapeleka huku, hutoona nafanya hiki nafanya hiki, hamna mtu na disrespect kupitia mtu huyu au kupitia huyu, no matter what. That's why, yeah.
Yeah. Na sessions huwa zinakuwaje? Labda ishawahi kutokea moment sometimes wakagongana studio kwenye sessions?
Hamna, haiwezi. Wanatokea watu mara nyingi utakuta wanakutana wasanii ambao ni washikaji sana na nini, lakini mara nyingi mi huwa na make it possible, yani nafanya kitu siwezi kufanya kwa sababu mpaka wasanii wanakuja, maana yake wamekufuata wewe, maana umetaka wakutane. So mimi ninaweka professional zaidi kwenye ratiba zangu kuhakikisha kwamba kila mtu asijisikie vile ambavyo kwamba disrespected. Na ukitoa hivyo pia mimi nafanya hit song.
Unafanya hit song.
Mimi nafanya hit song, sifanyi muziki kwa ajili ya sijui nimfurahishe nani, sijui no. Nachoangalia nataka kutengeneza hit, that's all. Like mimi nimekuja kwa ajili ya kutengeneza hit basi, yani sina jambo lingine lolote jamani.
Two.
Sina mchongo wowote naweza nimekuja kufanya kwenye industry ya Tanzania zaidi ya kutengeneza hit na kutengeneza records.
Period. Oh yeah.
Yeah.